Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na Nazareth Upete, mmoja kati ya watangazaji lakini pia wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika lakini pia soka la Tanzania bara. Bwana Upete, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, mambo si mabaya.
Bwana Upete, kwanza nikupongeze kwa kuwa sehemu ya historia, kwa sababu tunafahamu timu zetu mbili zimetinga hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Kwa upande wako, hizi mechi mbili za Simba pamoja na Yanga, mechi zao za mwisho ama za kuamua hatima yao, unazizungumziaje?
Ya, alhamdulillah kwamba ni progress ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu, kwa maana ya watu wengi walikuwa wanatamani kuziona timu hizi zikienda mbali zaidi ya pale ambapo pamezoeleka. Lakini pia ilikuwa ndoto ya watu wengi, hasa wapenda mpira, kuona timu zetu walau zinaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti. Tanzania ndio nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwenye group stage ya CAF Champions League. Zamani kwenye robo finali. Zamani ilikuwa ni unazungumzia Raja na Wydad, unazungumzia Esperance na Etoile du Sahel ama CS Sfaxien ama Club Africain. Zamani pia ulikuwa unazungumzia Zamalek, Ahly na El Masry. Haikuwa zoeleka sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kushuhudia timu mbili, kwa sababu labda kidogo Kongo walikuja miaka karibuni wakawa na AS Vita pamoja na Tout Puissant Englebert Mazembe, lakini ni kongole kwa watu wote ambao wanaweka pesa zao kwenye mpira, kongole kwa mashabiki ambao wanasupport timu zao bila kuchoka, na tunaweza tukawapa kongole vile vile wachezaji wa hizi timu ambao wamekuwa wakijitolea ndani ya kiwanja. Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo tunaona Yanga wamefuzu ikiwa ni mara yao ya kwanza baada ya muda mrefu wanatinga makundi, lakini pia wamefika hatua ya robo fainali moja kwa moja. Kwa performance ambao walionyesha Yanga katika hatua ya makundi, unaitazama Yanga mpaka hatua gani kwa namna ambavyo ilicheza, lakini pia kwa jinsi ambavyo wapinzani waliobaki kwenye hatua hii?
Possibly Yanga anaweza kukutana na Mazembe, anaweza kukumbana na Petro Atletico, anaweza kukumbana na ASEC Mimosas. Sio wapinzani wepesi hata kidogo. At least ASEC unaweza kaenda naye 1-on-1 kwa sababu ni timu nzuri, lakini si timu ambayo imezoea kusumbua, inazijua winning ways. Kuna mtu anaitwa Petro Atletico, nafikiri ni timu ambayo haizungumzwi, lakini ni timu ya hatari zaidi kwenye michuano hii. Haijaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi kwenye michuano hii. Lakini si tu kuto kuruhusu goli, ni timu ambayo ushindi wao umekuwa si wa kubahatisha. Wanaye Carlos Stenino Di Carmo Carlinhos ambaye alikuwepo hapa, anafahamu vizuri atmosphere. Ukija kwa Mamelodi, sidhani kama kuna mtu anatamani kukutana na Mamelodi sasa hivi. Hamna. Yaani piga hesabu zako zote, almost kila mtu atakwambia nisikutane na Mamelodi kwa wakati huu. Lakini kwangu naamini kwamba huu ndio wakati pengine ambao ni nafuu zaidi kukutana na Mamelodi, kwa sababu tangu kurejea kwa AFCON gari lake halijawaka kama ambavyo imezoeleka. Wamekuwa wakishinda, lakini si kwa mpira ule ambao tunaujua. Grant Kekana, Mothobi Mvala, Teboho Mokoena hawajawa kwenye zile races zao kama zilivyokuwa kwenye michuano ya AFCON. Sijui kama bado wapo honeymoon ama vipi, lakini ukizungumzia uhalisia ni mechi ngumu. Difficult, very difficult. Ni mechi ngumu kwa sababu unazungumzia timu ambazo zinaweza zikasumbua. Unazungumzia timu ambayo inaweza kukudominate ukiwa nyumbani, ukiwa ugenini. Ni the same na Petro Atletico ambaye Mamelodi nakumbuka msimu jana ujuzi alitolewa naye. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi. Kupita kwenda kwenye hatua inayofuata unahitaji kwanza uvuke hapa. Unavukaje? Naamini kila mpinzani aliyokuwepo kwenye stage hii ni bora. Kwa hiyo pengine ukiniuliza swali hili siku 3 ama 4 kabla ya mechi ya robo finali nitakwambia kulingana na nitakavyoiona consistency yao Kutoka pale. Draw sio issue. Draw ni namna tu unavyocheza, kwa sababu football is not all about every day is quality. Sometimes football is a game to game approach. The way ambavyo unautizamia mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, ndivyo ambavyo pia sometimes inaweza ikaifanya quality ikaonekana ya kawaida.
Sawa, Upete, kabla ya mchezo wa Simba wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy tulizungumza, ukaniambia kwamba kufuzu kwa Yanga inaweza ikawa ni chachu ya Simba kufanya vizuri na kucheza mechi kubwa ama kwa kiwango kikubwa kama ambavyo tuliona hapo jana. Kwa namna ambavyo uliona Simba katika mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, ile performance yao, watu walikuwa na maneno mengi. Kwa upande wako, hebu zungumza Upete.
Absolute, nakumbuka nilikwambia ukiniambia mzani nitaweka 90% kwa 10. Yaani Simba nafuzu kwa 90%. Simba, narudia tena, hakufungwa na Jwaneng kwa sababu alikuwa ni mbovu.
Kwenye mechi ya kwanza ile.
Simba, yes, kwenye ile mechi aliyoondolewa kwenye mashindano, Simba aliipuuzia ile mechi. Alihitaji tu kwa nusu ya userious ili aweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Jana ametoa 100%.
Ya userious.
Yes, ilikuwa inahitajika seriousness tu. Huwezi ukaniambia eti Chama anaweza kawa ni hana quality hiyo kuliko yule jamaa aliyokuwa na nani na mwili wa kibunge yule.
Mbunge.
Yes, huwezi ukaniambia wale jamaa wana quality kuzidi quality ya Saji Kanute, Kibu Dennis, Saido. Walifanikiwa kwenye mechi ya kwanza kwa maana ya game to game approach, mechi ya pili quality imeamua. Well deserved. No.
Sawa, pamoja na hivyo pia mashabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Saido anaifelisha timu, ni kama anaikwamisha. Lakini mpango wa mwalimu tumeona Saido amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni muhimu na huwa wanaanza siku zote. Kwa jicho la kiufundi, NAZARETH Upete, umuhimu wa Saido ama Saido akiwepo uwanjani, faida yake kubwa hasa ni ipi ambayo mashabiki wengi huwa hawaioni?
Mimi kuna muda nawaelewa sana mashabiki. Saido jana kafunga na kuassist. Lakini imekuja baada ya muda mrefu kupita. Na imekuja pengine ungetafuta perfect stats kwenye mchezo ule, ungeona bado pia alikuwa anapoteza mipira kwenye maeneo rahisi. Kitu pekee ambacho mimi nakiona labda kinamconvince mwalimu, inawezekana ni silaha yake namba moja ya kutolea maelekezo kwa wachezaji wengine, sababu nimemwona mara kadhaa akifanya interpretation ya mbinu kwa wachezaji wengine. Lakini cha pili, experience aliyokuwa nayo na uongozi. Unajua kuna wakati ya heri ya Saido mzee kuliko vijana wengi tu ambao wanakimbia kimbia tu. Saido anaweza akapoteza mipira 10 isiwe na madhara, lakini akaja kijana akapoteza mipira mitatu yote ina madhara. Kwa hiyo inawezekana hicho, japo sioni sana hicho kitu. Najaribu tu kuassume, lakini kiukweli Simba wanahitaji kujiandaa maisha na maisha bila ya Saido, kwa sababu I can't see him ana compete kwa miaka 3 kwa ubora ule ule ama miaka 2 ijayo. Mpira ni mchezo wa muda, miaka 37 kwenye ardhi kama na viwanja vyetu hivi, si mchezaji ambaye unaweza kumtegemea mechi 30 kwa msimu. Yeah.
Clatous Chama jana amechukua mechi, ameweka mfukoni. Watu wamezungumza sana, wengine wakasema Chama asifananishwe na mchezaji yeyote kwenye ligi ya Tanzania aliyewahi kucheza ama anayecheza kwa sasa. Wengine wakaenda mbali wakasema kwamba takwimu zinaongea, wakamweka Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chama, rekodi zao, takwimu zao msimu huu. Kwa upande wako NAZARETH Upete, tuondolee utata, Chama, Pacome.
Bahati mbaya ni mpira wa ushindani na ni sense ya kishabiki zaidi. Mimi naamini kwamba kuna uwezekano kabisa tukawafurahia watu wote wawili pasipo kumdisqualify mtu. Pacome sio Chama na Chama sio Pacome. Pacome ana ubora wake ambao sio wa Chama na Chama na ubora wake ambao sio wa Pacome. Ukiniambia mchezaji mwenye akili kubwa zaidi ambaye ana react haraka kuliko hata miguu yake na mwili wake. Football is a mental versus muscles, yani mental calculations versus muscles reaction. Ukiniambia kwenye sense ya mental calculations, Clatous Chama is absolutely phenomenal. Ukiniambia kwenye muscles reaction, Pacome Zouzoua is a beast kwenye eneo.
Kwa hiyo badala ya kuwashindanisha, tunaweza tukajiona wenye bahati kubahatika kuwaona wachezaji wenye viwango bora wakiwa nchini Tanzania wakicheza kwa viingilio vyetu vya 3,000 3,000 na 5,000. Yaani hii ni anasa kama anasa nyingine ambayo tunaipata. Ni starehe. Sisi maskini tunapata raha. Yaani hii ni affordable, raha affordable. Sijui kama nani. Yaani kwa Kiswahili sanifu ni raha inayofikika, ni raha tunayo enjoy, tunaimudu na tunaipata kila weekend bro. Na siku nyingine tunaipata hadi siku za kazi. Kuna wenzetu hawaipati ile raha na hawatuelewi ule utamu, yani tunaupata sisi. Unajua kuna muda, labda nikupe mfano mwepesi. Ulimwona Chama kwenye ile move aliyotengeneza ya goli la Saido.
Kwanza
Tazama ile move ya goli la pili.
ambaye Saido alikuwa pass job akafunga.
Ile ni anasa bro. Yani ile sijui nikwambiaje. Yani sijui nikwambiaje. Yani ile ni kama yani unachovya asali. Unajua raha ya asali uichotee kidole hiki. Yani ukiichota hivi Alafu sio unanielewa? Alafu mtazame yule Pacome kwenye mechi kama ya CR Belouizdad, kitu alichokuwa anakifanya. Sijui nyinyi wenzangu huwa mnaipata ile raha, lakini mimi nikiwa kwenye chumba cha matangazo nikiona vile, yani mpaka mwili nahisi kama yani sijui yani ile starehe sijui nifananisheje. Unajua kuna starehe nyingine unaipata ya dakika chache tu, lakini pale pale unakaa unawaza, sasa hivi nikimaliza tunadaiwa kodi hapa. Sijui kama unanielewa.
Sawa bwana Upete, tangu uwanja wa Taifa ufungiwe kwa ajili ya kukamilisha yale marekebisho, phase ya marekebisho ile, tumeona timu zetu zimerejea kwa kishindo. Wageni wawili wamekuja, wamepokea bao 10, wameondoka. Mwarabu alikuja akapokea mabao 4 akaondoka. Jwaneng Galaxy naye ameondoka na 6. Uwanja wa Benjamin Mkapa, pengine timu ambazo zipo kwenye mashindano haya ya klabu bingwa pamoja na shirikisho zitakuwa zinautazama kwa jicho gani uwanja huu?
Panaogopeka. Mtu pekee ambaye hana home and away ni Mamelodi tu. Mamelodi anakufungia popote. Yaani ni swala la yeye saa ngapi anajisikia akufunge na saa ngapi anajisikia asikufunge ama achezeje dhidi yako. Ukimzidia hewala inatokea siku moja moja, lakini ni timu ya kuogopa mno. Na nafikiri ni moja kati ya nyakati ambazo uwanja wa Mkapa unapaswa kuwa vile. Yaani ile ndo kama Burj Al Arab zamani wa Al Ahly, wakati wakikupeleka Alexandria, wakikutoa pale 30 June, jua kule unaenda kuchinjwa.
Uwanja wa
Yaani kule unaweza ukafika mlangoni ukakumbana na mashabiki wanachinja ngamia pale mlangoni. Wanachinja ngamia, damu inaruka chwa, inarukia kwenye vioo vyenu vya gari. Sio rahisi babu. Panatisha, umeingia kuzimu ya football. Benjamin Mkapa is going to be the hell of football of Africa. One of the horrible atmosphere, horrible, horrible. Yaani ya kutisha mno.
Neno la mwisho kuambia sasa mashabiki ambao huwa wanaenda pale uwanjani kwenda kufurahia timu zao zikicheza, lakini pia kwenda kuzomea pale ambapo zinafanya vibaya.
Wasiende na matokeo. Hatua tunazokwenda ni ngumu. Una wategemezi wengi, una ndugu zako wengi, jitahidi usiende na matokeo. We nenda katazame mpira, ka enjoy, timu zimeshafanya makubwa. Usiweke matarajio yoyote makubwa tofauti na pale walipofika. Kitakachotokea kitokee, lakini muhimu ni kuwa na respect ya football. Muhimu ni kuheshimu mpira. Ukipata matatizo mengine basi itokee tu kwa sababu labda furaha imekuelemea, lakini usiende na matokeo yako kwamba lazima tukamfunge huyu, au watakushangaza.
Kushangaza.
Yes, watakuduaza.
Bwana huyo ni NAZARETH Upete, mmoja kati ya wachambuzi lakini pia watangazaji ambao wanafanya vizuri sana. Bila shaka huwa unaenjoy ukimsikiliza kupitia spika za shirika la utangazaji Tanzania TBC. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi, endelea kutufuatilia pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.